Ni pasika, pazika. Sasa Bwana asifiwe sana. Na utakapotambua ukweli wa Mungu, aba bandu byako hama. Bwana asifiwe sana. Utakapotambua nini? Ukweli. Utakapotambua kabisa aba bandu siketi na hao watu ni wabatili hao. Endelea unahesabu. Ehe. Endelea tu.
Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana.
Hapo, haleluya. Si kama unanielewa hapo sasa. Haleluya. Nitanawa nini? Sijui kama nazungumza na mtu. Nitanawa mikono yangu. Nampata mama nani? Da. Lazima nikubali kwa fala. Hata kama nakuaga rafiki yako wa kuredia sukari, wachana naye. Hata kama nakuaga rafiki yako wacharika ukusigie kaputi, wachana naye. Siku moja nilikuwa nafundisha hiyo mambo hapo. Haita bwana mbe ya chuo bwana ikaputi bwana. Anatesia na woru. Lakini ukakusiga na ikaputi yo wenda Mombasa watakuwa magari yake. Sasa wenda chuvya stock. Maana si ndio kiti hapa. Siku moja mimi wanachekaga sana. Umeona sindezera milango imefunguka sila kitu sio nini. Kumbe jamaa amemfunya kwa malombi kufuma Mombasa. Mtu amesomea sio nini. Leo mfunya kwa malombi. Ikunda usamilo Mombasa kabisa ukale. Bwana siwezi. Onda kadungilo chumbi kabe kadungilo chumbi. Uzamilo ni Mombasa. Okino unasubiri hey. Ikone lalo mzinyi bwana. Niba. Huko sika kazi. Ya. Nenda ni mamboga. Ngabona mboga. Rabe tajiri fulani wa tajiri sio mboga. Vile kwa sika kazi. Lakini mwenye anamwambia tukua sika kazi, yeye ndo anajua siri. Sema tu dhabihu. Na chumbika nicho kabisa. Na nashikabangwa kabisa. Na picha ya ndiye bila usemanyire. Ikabe picha bwana. Gakumbe ya kabwa ya kecheni. Picha hii ya bwana. Loba baba. Ya mduma mzima ndele mambo. Na ili meshenji ulode. Bwana siwe sana. Na bahati alipokuja nyumbani akakaa alikujaga hapa. Kwa kindugu kushomeu sina kwa kamzinyana bakunda na kulikile lakini sasa mboga ndio na bakunda ndio Mombasa. Bwana afungue mlango tukao. Sasa mbona nisimanyire ni kitu gani ilikuwa huko mbele? Baada ya siku chache nikamwambia halo bwana. Hebu nilombe bwana huko mwangu huko mno. Sasa bwana nekuta ukaya nyamzinyi kabisa. Bwana ukaya nyamzina bwana wakafikiria kucha Mombasa. Na sinda kunda tu unsika ndege nyumba hapo amzi. Bwana sasa. Sasa ndiposa wakati mwingi huwa anafundisha watu hapa, omba maombi yaliyoombwa kinyume chako, manake yako iondoke katika anga yako. Na utafaulu kama hujaenda kuketi pamoja na hawa watu. Na utafaulu kama umefanya nini? Umenawa mikono Na utafaulu kama umezingira madhabahu ya Bwana. Ama hapo inasema
Na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana.
Haleluya. Lazima ukubali. Lakini mbona kwa mtu wa bwana kumoni nde kudima. Maana kupendwa na Mungu na kupenda Mungu hakuna mambo ya uoga. Haleluya. Elijah, nikienda kumalizia, Elijah ile kazi alipewa na ameteseka mpaka mwisho, bora afadhali Bwana hii nikufe nifonoko, maana nimekataliwa na watu. Waambie kuja kunibwaga. Lakini kumbe bado ndio kuna nafasi mbele ya kwenda kuchukua baraka. Iche ncho kitini kwa pata ja kugude. Mahali unaenda kupitia ndio kuhesabu baraka zako. Ndio wakati huu wapendwa, kanisa linatakiwa liamke. Haleluya. Kanisa lifanye nini? Liamke. Bwana alikuwa ananionyesha mambo ya revival kubwa kabisa. Ukombozi. Hata si revival, hiyo ni ukombozi na uponyaji mzito. Na lazima watu wafundishwe neno la Mungu waelewe. Maanake msipofundishwa neno la Mungu mkaelewa, mchakwana na wama ndio verika ifumbia ndio. Sio, unanielewa? Na ukishasikiwa chumbi dada, hata nche nkulo bonyeze malombi yako. Ni kazi bure. Kwa sababu chumbi cha dai. Na ilo niekasha ndeivoa. Ndio kuna rais. Kama watu wengine walikuwa wanauliza, mkini tabele kaenda kwa